E bwana, hakuna ambaye hajui ule ukaribu wa Harmonize, mtoto Konde Boy ambaye anamiliki lebo ya Konde Gang. Kwa sababu tunafahamu kabisa Harmonize ni mmoja kati ya watoto ambao waliweza kutokea katika crew ya WCB ambapo ilikuwa ikiongozwa na mkubwa wao ambao ni Diamond Platnumz. Lakini Harmonize bana, ikafikia hatua tu yeye akaamua atembee zake, achukue 50 zake na aendelee na maisha yake, na hapo ndipo ambapo mahusiano kati ya Harmonize na WCB viliweza kuondoka. Tumeona kabisa tu juzi hapa Diamond Platnumz katika show ambayo iliweza kufanyika Mbeya, aliweza kusema kabisa wazi na kusema kabisa yeye WCB ndani ya miaka 5 ya Rais John Pombe Magufuli imeweza kuweza kumtambulisha na kumfanya Harmonize yule ambaye tunamuona ni mkubwa kutokana katika lebo hiyo hapo. E bwana, Hainisumbui ni nyimbo ambayo imeweza kutoka jana katika birthday ya Diamond Platnumz, lakini akionekana kupitia ma-ex zake, lakini kupitia ma-ex zake vile vile nyimbo hiyo hapo inagusa watu wengi sana, lakini pia Harmonize akiwepo moja kati ya watu ambao wanaguswa katika nyimbo hiyo hapo, kwa sababu tunajua kabisa watu ambao wanamsumbua Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao ni ma-ex wa Diamond Platnumz, lakini pia ma-ex ya Diamond Platnumz ni moja kati ya Wolper, ni moja kati ya ma-ex wa Diamond Platnumz. Lakini pia ukumbuke Harmonize kuna maneno alishawahi kuyasemaga pindi alipokuwa katika show yake yeye na Nandy, ambapo ilikuwa Dodoma pale, aliweza kuongea maneno mengi sana yanayomuhusu Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz hakuweza kuongelea chochote na akaweza kumute. Lakini kutokana na nyimbo ambayo imeweza kutoka ambayo inajulikana kwa jina la Hainisumbui, basi tunaweza kupata majibu yote ambayo Diamond Platnumz alikuwa ana ambayo alikuwa nayo moyoni. So ndio maana tunaona kabisa ngoma ya Hainisumbui imeweza kutoka na imeweza kufika mbali sana. So Harmonize kusema za ukweli ni mtu ambaye inabidi aheshimu sana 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 Wasafi, kwa sababu ni sehemu ambayo kusema za ukweli imeweza kumtoa Harmonize na mpaka sasa hivi anajiita tembo na anaweza kuvimba kinoma noma, anaweza kupata madili kama yote, anaweza kupata heshima kama zote na kutoka na crew ya WCB. So kitu hiko hapo bana ni kikubwa sana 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 sana, na kitu hiko hapo ndicho ambacho kinaweza kumfanya Harmonize ili aweze kufika mbali zaidi. So mtazamaji wangu, mimi nikwambie tu kwamba haya yote yanaweza kutokana na uvumilivu katika kazi, kwa sababu tumemwona Harmonize aliweza kuvumilia vitu vingi sana, lakini baadaye akawa anamuuzi sana Diamond Platnumz mpaka Diamond Platnumz anaamua kuingia studio na kuandika ngoma kama hii hapa ambayo inajulikana kwa jina la Hainishtui. Najua watu wengi wanaongea vitu vingi sana kutokana na mambo haya hapa ambayo yanaweza kutokea, lakini all in all lazima utambue tu kwamba haya yote yanatokea kwa sababu kwenye ugali bwana kunakuwa kuna mambo mengi sana, so lazima kieleweke na lazima kifahamike ni kwa sababu gani vitu kama hivi hapa vinatokea. So mtazamaji wangu, unahisi kabisa Diamond Platnumz katika nyimbo yake hiyo hapo ya Hainisumbui, unahisi kabisa Harmonize ni mmoja kati ya walengwa katika nyimbo hiyo hapo, basi unaweza kudrop comment yako hapo ili tuone je, ni kitu gani ambacho unaweza kusema wewe hapo fansi wangu.
Ni maneno yake Diamond Platnumz jamani, sio mimi, anakwambia ona, umekosa nuru, umekosa bahati, huna, unaitwa kunguru, ukifika wananuna.
E bana, tunaona kabisa maneno hayo hapo ni kama vile yanamwendea moja kwa moja Misa na Zari the Boss Lady, kwa sababu ni watu ambao kusema za ukweli wameweza kumkosea sana Diamond Platnumz, na ni watu ambao wameweza kumsema sana Diamond Platnumz, na ndio maana tunaona kabisa katika nyimbo hii hapa kwamba haunishitui, haunishitui?
Hapana, nyimbo hiyo bwana haijulikani kama Haunishtui, inajulikana kama Haunisumbui.
Haunisumbui. Bana, unajua ni kama vile inaendeana na ile nyimbo ya Harmonize Haunishtui, yani majina kama vile yanaendeana endeana, lakini tunaona kabisa hapa ni kama vile Diamond Platnumz anawapitia wale maex zake ambao wamekuwa wakimsumbua sana kwa muda mrefu, ambapo ameona kabisa da, kama vile mi bana naona kama vile hawa bana wamenisumbua sana, mimi wacha nito yangu ya moyoni, moyo wangu uwe mweupe kabisa, kwa sababu Diamond tunajua vitu gani ambavyo ameweza kupitia vitu tofauti tofauti kutokana na mahusiano, na watu wengi kama wewe utakuwa umefuatilia sana ndugu yangu, dada yangu Misi Kidzei, basi utaweza kunielewa kwamba Diamond Platnumz amekuwa siku zote akitupiwa lawama sana,
Yes. Yeah. Sana sana sana.
na hii yote inatokana na kwamba tunajua kabisa Diamond Platnumz ni mstaa mkubwa na ndio maana anatupiwa sana lawama.
Yeah.
Hivi ashumu kama mimi na wewe Mida Live na wewe Miss Kidzei, si unaona tunavyotupiwa lawama sometimes?
Sana.
Unakuta watu unawaambia vitu ambavyo ni vya ukweli, lakini
Lakini watu wanatuambia tunasema mambo ya uongo,
au unakuta mtu anakuambia haujui kusema. Kwani sasa hapa tumekuja kwa ajili ya kuonyesha nani anajua kusema? Si tumekuja hapa kwa ajili ya
ya kukuletea zile update zote ambazo zina trend.
na pia kusikia kitu gani ambacho tunakuambia.
Yes.
Lakini kama mtu anakuambia kitu ambacho wewe hausikii, hapo unaweza kutulaumu. Lakini unapokuwa unamkosoa mtu kutokana na sauti yake au kutokana na nini, hapo utakuwa unakosea, kwa sababu hakuna mtu ambaye yeye ameweza kujiumbia sauti yake yeye mwenyewe. Kila mtu ameumbiwa sauti yake na Mwenyezi Mungu.
Yes.
Hivyo lazima watazamaji wangu wote tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumpa moyo mtu kitu kile ambacho yeye amekuwa akikifanya.
Yeah.
Lakini watu wengi wamekuwa wakimshutumu sana Diamond Platnumz, lakini sasa ameamua naye kuwajia juu wale ma-ex zao wote.
Yeah.
Lakini je, hapo hapo nataka niseme kitu kimoja.
Yeah.
Vipi kuhusu Zuchu? Maana Zuchu naye sio ex, lakini watu wengi wanamshutumu kama Zuchu sasa hivi ni mtu ambaye amemshika sana Diamond Platnumz,
Hayo mambo yanasemekana sana kwamba Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Zuchu ambaye anajulikana kwa jina la Zuhura Othman, ni kwamba watu wengi wanasema wanatoka kimapenzi. Ndio maana hata zile nyimbo ambazo Zuchu ameweza kumshirikisha Diamond Platnumz ama ambazo ametoa kolabo ikiwemo Cheche pamoja na ile ngoma ambayo ilitembea sana hapa juzi kati na bado inaendelea kutembea ambayo
kwa sababu mpaka sasa hivi ni trending kwa namba moja, unajua ili itawachoma.
yes. Yeah.
Na nyimbo hiyo hapo bwana, kusema za kweli limekuja tu na ikaweza kumfunika Alikiba chapo haraka sana, kitu ambacho watu wengi hawakuweza kutegemea.
Yeah.
Watu wengi wakiamini kabisa ngoma hii hapa ingeweza kuchukuliwa tu masiala, lakini kitu ambacho kimeweza kutokea ni kama tsunami vile imekuja kufunika wote. Bwana, kitu hiki hapa ni kikubwa. So kitu ambacho kusema za kweli kinaweza kuchukuliwa ize vile.
Yeah.
Makeup zinashuka, zinakushuka.
Hayo ni maneno yake mtu mzima Diamond Platnumz.
Alafu eti anakuambia tena uso umekuparara. Mwili shock up zimetenguka.
Yeah.
Hivi kweli wewe mwanaume akatokea
Mimi kwanza hapo sijaelewa aliposema mwili shock up umekutenguka.
si unajua shock up, si unajua shock up ni vile vitu ambavyo vinashikilia matairi pale.
Alikuwa na
Kwa hiyo manake vikiondoka pale gari linakongoloka linaanguka chini.
Okay.
Kwa hiyo yani ni kama sasa hapa hebu tuangalie ma ex hapa.
Yes.
Shock up yani hapa hivi kweli sio Tanasha huyu au ni Wema? Kwa sababu hawa
Mimi kwangu mimi kwa muono wangu naona yule mwanadada ambaye kwa sasa hivi shock up zake zimemtenguka ni yule mwanadada kutoka pande hizi za TZ ambaye anajulikana kwa jina la Wema Isaac Sepetu.
hapana. Mimi nakataa. Mimi nakataa kwa sababu gani? Hapa inawezekana huyu anazungumzia swala la umri, kwa sababu Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wameenda sana age, na inawezekana hapa akawa amempitia Zari the Boss Lady, lakini I'm not sure. Tafadhali kabisa jamani, fans wa Zari the Boss Lady, msije mkasema kwamba mimi ninamsema ni moja kwa sababu huu wimbo sio wa Da Live, huu wimbo ni wa Diamond Platnumz.
Wala wa Wema ni moja ya maoni tu, yaani na wewe pia unaweza ukatoa komenti yako kuhusiana na maneno haya. Sisi tunajaribu kuchambua ya maneno jinsi yalivyoandikwa hapo.
Lakini isije kafikia hatua tukaanza kukotiwa kwamba wa Da Live na ndugu yake Miss Kidzei kwamba wamemsema Wema Isaac Sepetu, wamemsema
Ama yule mwanadada kutoka pande za Uganda ambaye anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady
hapo. Lakini kitu ambacho kingine ambacho kimeweza kunishangaza, eti Diamond Platnumz anaitwa Nasibu Abdul Juma Isaac, alafu Wema anaitwa Wema Isaac Sepetu. Sasa kitu hicho hapo kimeweza kuleta maswali mengi sana jana, kwa sababu tumezoea kwamba Diamond Platnumz anaitwa Nasibu Abdul Juma, lakini jana eti wameweza kuongezea jina lingine la Isaac, eti kwamba yeye na Wema amezaliwa na baba mmoja.
Isaac.
Yaani bana,
Hayo mambo bwana hayawezi kuwa ya kweli, kwa sababu tunajua kabisa Diamond Platnumz baba yake ni yule mzee Abduli.
kuna vitu ni vingi sana. Kusema za ukweli bana, haya ni mambo ambayo siku zote yamekuwa yakichanganya watu, lakini watu wengi wakiongea vitu vingi kutokana na situation hii hapa. So mimi ninaona tu haya yote yanatokea ni kwa Ya ukubwa wa Diamond Platnumz.
Yeah.
Ndio maana watu wengi kila mmoja amekuwa akiongea kitu ambacho yeye akiwa anaona kinafaa, basi yeye anaongea tu, kwa sababu Diamond tayari kashakuwa star mkubwa.
Yes. Sure. Hayo mambo yanatokea sana kama ulivyosema, ni kwa sababu ya Diamond ameshakuwa mtu mzima sasa hivi na amekuwa mtu ambaye anatikisa sana hapa Afrika yetu na worldwide. Lakini pia tukumbuke ya kwamba Diamond, haya maneno haya japokuwa tumejaribu kuyachambua kama maneno haya aliweza kupitiwa mwanadada Wema Sepetu ama Zari, lakini pia tukumbuke max wake sio hao tu, kuna TanashaDonna.
Lakini Miss Kidhei, mimi naweza kusema kwamba katika ma ex wa Diamond Platnumz mimi namkubali TanashaDonna Oketch na Wema Isaac Sepetu.
Yes. Yeah.
Mimi hao ndo ninao wakubali. Sijui wewe mwenzangu Miss Kidhei unawakubali nani?
Mimi bwana yule Zari the Boss Lady kidogo ananipata nampata pata, lakini pia nisimsahau mwanadada kutoka pande hizi za TZ ambaye anajulikana kwa jina la Hamisa Mobetto.
Basi mtazamaji wangu usisahau kudrop comment yako hapo chini ili tujue kitu gani ambacho una think, lakini pia.
Usisahau kusubscribe na kuturn on notification yetu ili uwe wa kwanza kujinyakulia zile habari zinazoendelea.